Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi watazamaji wangu, kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sule. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma baadi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wangu, naitumia fursa hii baada ya salamu na swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa taarifa maalum, kuwapa taarifa yenye furaha, kuwapa taarifa yenye matumaini, nayo ni taarifa ya uwasili au kuwasili kwa mafuta ya Star Anise. Naomba nitumie fursa hii kukujulisha ndugu yangu, nimekuwa nikipata simu nyingi kutokana na maelezo na tangazo nililotoa katikati mwa mwezi wa 10. Watu wengi wamekuwa wakitaka kujua kwamba je, mafuta ya Star Anise yamefika na yameshaanza kutoka mikononi mwa watu, kwa maana yameshaanza kuuzwa? Jibu ndiyo. Mafuta ya Star Anise yaliwasili tarehe 2 mwezi wa 11 na walila alhamdu, hivi sasa yameshaanza kupelekwa katika maeneo mbalimbali duniani. Kwa hiyo naitumia fursa hii kukueleza ndugu yangu kwamba mafuta ya Star Anise yako tayari. Mafuta ya Star Anise yameshawasili Tanzania, unga wa Star Anise umeshawasili Tanzania, na walila alhamdu tayari tumeanza kusambaza katika maeneo mbalimbali kwa wale ambao wanahitaji prodakti hii muhimu kabisa ambayo kimsingi inakwenda kumaliza matatizo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu yanayotokana na chipu ya kijini au madhara yatokanayo na chale ya kichawi kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mafuta ya Star Anise yamethibitika kuwa na uwezo mkubwa wa kutibu tatizo la nguvu za kiume. Wachache ambao tayari wameshachukua mafuta haya wameona namna walivyoyatumia kuyachua na kunywa, na hasa watu ambao wamesibiwa na tatizo hili kutokana na athari za mashaitani, hasa majini mahaba, wamefurahia na kuleta sifa na kuleta shukurani kutokana na maajabu iliyofanya mafuta haya kwa kuyanywa na kuchua katika maumbile ya kiume ya mtu husika. Wapenzi watazamaji wangu, kama ilivyo ada na desturi, ningependa kutumia fursa hii pia kuzungumzia mtu aliyeathiriwa na uchawi na mtu aliyeathiriwa na chipu ya kijini. Kwa kawaida viwili hivi vinapoingia katika mwili wa mwanadamu huleta maradhi na madhara mengi yanayomfanya mwanadamu kujikuta ameingia katika dimbwi la maradhi, shida, matatizo na hali mbalimbali zisizomfurahisha katika maisha yake ya kila siku. Katika hali ya kawaida ziko dalili zinazoweza kukuthibitishia kwamba we ni mhanga uliyeathirika kutokana na madhara ama maradhi yanayosababishwa na shida ya chipu ya kijini au shida inayotokana na chale za kichawi ambazo mara nyingi zimekuwa ndiyo tatizo kubwa katika maisha ya wanadamu Zinazoathiri afya zao, zinazoathiri uchumi wao, zinazoathiri mahusiano yao. Sasa ili kulitambua hilo, nitaitumia fursa hii kwa ufupi sana kutaja baadhi ya dalili ambazo zinaweza kukuthibitishia kwamba wewe ni muhanga wa matatizo ya chale ya kichawi ama chipu ya kijini, na ili uweze kurudi katika hali ya kawaida unahitaji kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kupata mafuta ya Star Anise na unga wa Star Fish, ambavyo viwili hivi vitakwenda kukuletea maajabu makubwa na kuondoa shida mbalimbali zinazokuathiri katika mwili wako, magonjwa, taabu, vifungo na kila aina ya shari ambayo inakupa shida katika maisha yako ya kila siku. Mpenzi mtazamaji wangu, ili kujigundua kwamba wewe ni muhanga na muathirika wa mambo haya tuliyataja, ambayo ni chipu ya kichawi pamoja na chipu ya kijini pamoja na chale ya kichawi, ziko dalili kuu za aina mbili. Dalili kuu za kwanza ni aina za ndoto, hili ni kundi la kwanza, na dalili kuu za pili ni matokeo yanayotokea katika mwili wako, ambayo haya yanakwenda kukuthibitishia kwamba wewe ni muhanga uliyeathirika kutokana na chale za kichawi au uliyeathirika kutokana na chipu za kijini ambazo ziko katika mwili wako. Na kwa kuanza, nitajaribu kueleza dalili hizi zinazosababishwa na aina za ndoto. Kuna zaidi ya aina ndoto 20 na zaidi ambazo mwanadamu ukiziota zinakuonesha na kukuthibitishia kwamba wewe ni muhanga uliyeathirika na athari za kichawi au madhara yatokanayo na chipu za kichawi au chale za kichawi au chipu zitokanazo na chale chipu za kichawi au chale za kijini zilizokuathiri katika mwili wako. Ili kuyathibitisha na kuyajua hayo, unaweza ndoto kadhaa zikakutokea. Na ndugu yangu mtazamaji, naomba kuwa makini kunisikiliza juu ya jambo hili. Ukiona dalili hizi zinajitokeza kwako, ujue umeingia katika tabu na vifungo na miguso ya kisheitani na miguso ya kichawi ambayo sasa imetawala katika mwili wako na inakwenda kuleta madhara makubwa, na hii inaweza kuleta madhara katika mfumo wa uchumi, mahusiano pamoja na afya. Miongoni mwa dalili zilizomo katika ndoto ni hizi zifuatazo. Ndoto ya kwanza ni kuota vitu vya kutisha. Ukijiona mara kwa mara unaota ndoto za kutishatisha, hii ni dalili kwamba umesibiwa na nguvu au miguso ya kichawi au miguso ya kishaitani. Dalili ya pili ni kuota unafanya mapenzi na mwanamume au mtu unayemjua au mtu usiyemjua, yaani mwanamume au mwanamke kuota anafanya mapenzi na mtu anayemjua au asiyemjua. Hii ni dalili kwamba umepatwa na miguso ya kichawi na miguso ya kisheitani inayosababishwa na mashaitani wa kijini. Dalili nyingine ni pamoja na kuota una mimba. Mara nyingi unapoota una mimba, hii ni dalili kwamba wewe umepatwa na miguso ya kisheitani au umepatwa na miguso ya kichawi. Dalili nyingine ni kuota unanyonyesha watoto au unanyonyesha mtoto. Ndoto ya kuota unanyonyesha mtoto, hii ni dalili kwamba wewe umeguswa na miguso ya kishetani au umeguswa kutokana na miguso ya kichawi katika mwili wako. Dalili nyingine ni pamoja na kuota unaogelea katika maji, na hii inaweza kuwa katika bahari, mto na aina zingine za maji, ukajikuta mara kwa mara umekuwa ukiogelea katika maeneo ya maji au ukionekana katika mazingira ya maji. Hii ni dalili kwamba wewe umeguswa na miguso ya kisheitani au wachawi katika mwili wako. Dalili nyingine ni pamoja na kuota unaporomoka katika maporomoko makubwa, na hasa katika maeneo yenye mashimo makubwa, miti mirefu, ukajihisi unataka kuporomoka, kuanguka, au unajikwaa unataka kuanguka. Hii ni dalili kwamba wewe umeguswa na miguso ya kishetani inayotengeneza uchawi katika mwili wako. Dalili mwingine ni pamoja na kuota unatembea katika msitu mkubwa ukizunguka huku na kule, ima umepotea au ukiwa na watu wengi. Hiyo ni dalili kwamba wewe umeguswa na miguso ya kishetani au miguso ya kichawi. Dalili nyingine ni pamoja na kuota unapigana na watu unaowajua au usiowajua, Hii ni moja kati ya dalili kwamba wewe umeshikwa na miguso ya kishetani au inayosababishwa na miguso ya kichawi. Dalili nyingine ni pamoja na kuota unafukuzwa na watu usiowafahamu au watu unaowafahamu. Hii ni dalili ya uadui inayoonyesha kwamba umepatwa na miguso ya kishetani au inayosababishwa na wachawi. Dalili nyingine ni pamoja na kuota unakula vyakula katika eneo fulani, ima ndani mwako, katika shughuli na kadhalika. Unapoota ndoto za kula, hii ni dalili kwamba wewe umesibiwa na athari za mashaitani na chipu ya kishaitani au umeathiriwa kutokana na wachawi. Dalili nyingine ni pamoja na kuota unaongea na maiti au unaota ndoto ukiwa na maiti katika eneo ulilopo uko na maiti au watu waliokufa zamani. Ukiona unaota ndoto unaongea au uko karibu na maiti, hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na mishale ama mionzi ya kisheitani inayosababishwa na uchawi. Dalili nyingine ni kuota uko makaburini. Dalili hii inaashiria kwamba wewe umesibiwa na athari za kichawi na majini wanaotumikia uchawi, kwa sababu kuota ndoto kwamba unaongea na wachawi au uko makaburini au unaongea na maiti, hizi ni katika dalili kwamba wewe umesibiwa na jini anayeutumikia uchawi. Dalili nyingine ni pamoja na kuota unalima au kufanya kazi ngumu, na hii inaweza kwenda kusababishia uchovu mara unapoamka usingizini. Hii ni dalili kwamba umesibiwa na athari au miguso ya kichawi inayosababishwa na mashaitani au miguso ya kishaitani inayosababishwa na wachawi. Dalili nyingine ni pamoja na kuota upo shuleni. Dalili nyingine ni pamoja na kuota uko mazingira ya shuleni, japo umeshamaliza shule, unasoma, unafanya kazi na kadhalika, au hufanyi kazi tena, uko nyumbani, lakini kitendo cha kuota kwamba wewe uko shuleni katika mazingira ya shule unasoma na kadhalika, hii ni dalili mbaya inaonyesha kurudi nyuma kimaisha na kuwa na maisha magumu katika maisha yako. Na unapoota ndoto hii inaashiria kwamba wewe umesibiwa na miguso ya kishetani au umeguswa na miguso ya kichawi. Unajisaidia haja kubwa au haja ndogo katika eneo ambalo mwisho wa siku unaweza kuota umejisaidia au usijisaidie ukawa unakaribia kujisaidia. Hiyo ni dalili kwamba umesibiwa na miguso ya kishetani inayosababishwa na masihira ama wachawi katika eneo unaloishi. Dalili nyingine ni pamoja na kuota uko makaburini, kama tulivyosema mara kwa mara. Ndoto hii inapopatikana inaweza kusababisha athari ya wewe kukufanya uingie katika kundi la washirikina, na hii ni katika ndoto mbaya inayoweza kukuthibitishia kwamba wewe ni muhanga uliathirika kutokana na nguvu za giza za wachawi au miguso ya kishetani iliyokushika katika mwili wako. Dalili nyingine ni pamoja na kuota yanayotokea hali ya kuwa wewe mwenyewe sio mtu mcha Mungu. Dalili nyingine ni pamoja na kuota mambo yanayotokea hali ya kuwa wewe mwenyewe sio mcha Mungu. Mfano, unaota mtu amekufa, kweli unapata msiba. Unaota mtu amepata ajali, kweli mtu anapata ajali. Unaota mgeni anakuja, kweli mtu anakuja. Unaota kadha wa kadha, lakini kweli kinatokea. Hii haina maana kwamba ndoto hii haifai. Sharti la mtu anayeweza kuota ndoto hii ikawa sawa ni yule tu ambaye ni mcha Mungu. Sharti la ndoto hii ambayo mtu anaweza akaota na ikatokea kweli, sharti la ndoto hiyo mtu awe ni mcha Mungu. Kwa hiyo unapojiona wewe na Mwenyezi Mungu mahusiano yenu sio mazuri, ndoto hii inakujia mara kwa mara, basi inaashiria kwamba wewe una jini wa uganga, na hawa wanataka kukuanzisha ufundi wa kupiga ramli mapema ili iwe rahisi pale utakapofikia mahali ukiwa umezoea kutaja vitu ambavyo vinatokea. Siku ukifuatwa, mtu akikuuliza tatizo lake ukamweleza jambo linavyokuwa, au asipokueleza mtu akatabika akapata shida ya jambo, ukamweleza yule mtu kwamba wewe una kadha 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 na ukifanya kadha kadha itakuwa kadha kadha, kisha akafanya hivyo na ikawa, automatically unaanza kuwa mpiga ramli mganga na unakuwa mganga mshirikina. Na ndiyo lengo la wachawi, kukutengenezea mazingira uonekane wewe ni miongoni wa watu washirikina na kuingiza katika kundi la washirikina wa kichawi au waganga wa kishirikina. Ndiyo maana unapoota ndoto hizi, basi jua kwamba wewe ni muhanga uliyeathirika kutokana na athari zitokanazo na majini na sihiri katika mwili wako. Ukiachilia mbali Dalili za ndoto ambazo mwanadamu anaweza kuzipata, ziko dalili zingine ambazo sio za kuota, matukio yanayotokea kwenye mwili wa kawaida binadamu. Hii nayo inakwenda kuchangia na kuchagiza kwamba huyu anaweza kuwa amesibiwa na tatizo la shetani. Unaweza kuwa hujaota ndoto yoyote, unaweza kuwa umeota ndoto alafu unasahau. Hii ni kesi nyingine inaonyesha wewe una vifungo. Unaweza kuota ndoto lakini ile ndoto ikawa umeikumbuka. Hii ni dalili nyingine ya vifungo. Unaweza kuota ndoto usikumbuke kabisa kama umeota. Hii ni dalili nyingine ya vifungo. Sasa viko vitu mwanadamu akivifanya katika mwili wake au vikimtokea katika mwili wake au vikimkuta katika maisha yake, hiyo ni dalili kwamba mtu huyo amesibiwa na tatizo la mashaitani au sihiri katika mwili wake. Naomba msikilizaji wangu, katika kipindi hiki cha pili, tumia fursa hii kusikiliza kwa makini. Kama kwenye ndoto umenusurika, hebu angalia haya yanayojiri katika mwili wako. Yapo? Ukiyaona haya yapo, jua na wewe ni muhanga katika waathirika wa tatizo la masheitani, kwa maana ya chipu ya kijini na chale za kichawi katika mwili wako. Dalili ya kwanza ni maumivu ya kichwa ya mara kwa mara. Ukijiona unapata maumivu ya kichwa ya mara kwa mara yasiyokubali dawa, hiyo ni dalili kwamba umesibiwa na miale ya kishetani au mishale ya kijini inayokusumbua katika mwili. Dalili nyingine ni kuhisi kama umebeba mzigo, hasa mabegani pamoja na mgongoni, mzigo mzito ambao unatamani kuutua, lakini hata ukiwa umelala unahisi kuna kitu kizito umekibeba mgongoni. Hii ni dalili kwamba umesibiwa na miguso ya kishetani au miguso inayotokana na masihira ama wachawi. Dalili nyingine ni pamoja na kubanwa kifua, ukahisi unashindwa kupumua, ukahisi maumivu makali, lakini hauna athma, hauna pumu, na ukajikuta na hasira. Wakati mwingine unatamani ukae pembeni ulie sana, lakini hata ukifanya hilo la kulia, hiyo hasira ikiisha, bado ile hali ya kujaa kifua na kujisikia vibaya inaendelea kuwepo na inaendelea kukudhuru, inaendelea kukusumbua. Hii ni dalili ya miguso inayosababishwa na mashetani wa kijini. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa na hofu mara kwa mara na kutokuwa na kujiamini, na hali hii inaweza kukufanya uwe na wasiwasi mara kwa mara. Ukijiona unapata hofu mara kwa mara, hujiamini, unapata wasiwasi mara kwa mara na kuhisi kama unataka kufa, kuhisi kama unataka kupotea, kuhisi kama unataka kupata janga na mashida mbalimbali, hiyo ni dalili kwamba wewe umeathiriwa kutokana na miguso ya kijini na kichawi iliyopo katika mwili wako. Dalili nyingine ni pamoja na ukosefu wa nguvu za kiume usiosababishwa na sababu za msingi. Yaani mtu anapoteza nguvu za kiume lakini hana tatizo la msingi. Yaani haumwi ugonjwa wote, hana tatizo la sukari, hana tatizo la presha, hana tatizo la magonjwa ya tezi dume, hana tatizo lolote la kibiolojia linalomsababisha yeye kushindwa kuperform tendo la ndoa, lakini anakuwa hawezi. Akimwona mwanamke anachukia, akitaka kuingia matokeo yake anakosa nguvu, anapata hasira na kadhalika. Hii ni moja ya dalili kwamba umeathiriwa kutokana na tatizo la miguso ya kishetani au ya kichawi inayotokana na mashetani wa kibinadamu au mashetani wa kijini. Dalili nyingine ni kupoteza hamu ya tendo la ndoa, hasa kwa wanawake. Pale anapokuwa anataka kukutana mwanamume hasikii chochote na hana maradhi ya kibiolojia yanayomsababisha kupoteza hamu ya tendo hilo. Ukijiona una dalili hiyo, jua wewe miongoni mwa watu waliosibiwa na athari za mashetani au sihiri katika mwili wako. Dalili nyingine ni pamoja na kupata baridi ghafla, na hasa wakati wa joto, au kupata joto ghafla lakini eneo lenye baridi sana. Ukijiona unakaa mara unasikia baridi sana eneo la joto, au unasikia joto sana wakati wa baridi, wenzako wote wanasema baridi, unahisi joto, wenzako wote wanasema joto, unahisi baridi, hiyo ni dalili kwamba umesibiwa na maradhi na matatizo ya kisheitani. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa na hasira bila ya sababu ya msingi. Yaani muda wote unakuwa mtu wa hasira, mumeo unamchukia, watoto wako unawachukia, mkeo unamchukia, ndugu zako na familia unawachukia, mabosi wako, wafanyakazi wako unawachukia. Hata wanapokuuliza jambo la kawaida, majibu yako yanakuwa ya hasira, yanakuwa ya chuki, yanakuwa hayana amani, na hivyo kupelekea wewe kila kitu kwako kukiona ni tatizo na kupandwa na hasira mara kwa mara. Unapoona dalili hizi, jua wewe ni katika wahanga walioathirika kutokana na shida zinazosababishwa na mivuto na ile tuseme miguso ya kishetani au miguso ya wachawi katika mwili wako. Dalili nyingine ni kuhisi vitu vinatembea mwilini. Dalili nyingine ni pamoja na kuhisi vitu vinatembea mwilini, Vitu kama vile unaweza kuona kama utandabui unaufuta usoni, unaweza kuona kama vile mgongo unatembea, unaweza kuona kama kuna mdudu anatembea tumboni, katika mwili, vitu kwa viona vinatembea mwilini. Hiyo ni dalili kwamba umeathiriwa na tatizo la shetani au unaweza kuguswa na miguso ya kijini. Dalili nyingine ni pamoja na kuhisi uzito wa mwili pamoja na kuchoka, na unapokuwa unataka kuyaendea mambo ya msingi, basi unasikia usingizi, mwili unachoka, hamu ya kazi huna, unajisikia vibaya muda wote. Hii ni dalili kwamba umesibiwa na athari za mashaitani zinazosababishwa na miguso ya kijini. Dalili nyingine ni pamoja na kujikuta umechoka mwili wako wote, umechoka mwili wako wote, hauko vizuri, muda mwingi unajisikia vibaya, ujisikii vizuri. Hiyo ni dalili kwamba wewe umeathiriwa na tatizo la mashetani. Dalili nyingine ni pamoja na kuchanjwa chale za mwili ambazo umelala salama, hauna eneo la mikwaruzo, lakini umeamka asubuhi unazikuta chale katika mwili wako, na chale hizi zinawasha, unaweka maji unahisi zinawasha kama mtu aliyekuchanja na kiwembe. Hii ni dalili kwamba wewe umeathirika kutokana na tatizo la mashetani. Dalili nyingine ni pamoja na kunyolewa nywele au tatizo la kunyolewa nywele katika sehemu za siri, kichwani na maeneo mengine, au kukatwa sehemu ya viungo vya mwili wako ikiwemo nguo zako au kucha zako au nywele zako au kuchukuliwa mate na kadhalika. Ukaona kikazi chako au vitu vyako vimechukuliwa, hiyo ni dalili kwamba wewe umeathiriwa na tatizo la mashetani au wachawi linaloleta athari katika mwili wako. Dalili nyingine ni pamoja na kupenda maasi sana. Dalili nyingine kwamba wewe unasumbuliwa na shetani ni ile hali ya kupenda maasi, yani unapenda zinaa, unapenda ulevi, unapenda ugomvi, kupigana, unapenda mambo ya maasi, mambo ya kuharibu haribu, mambo mabaya mabaya. Hiyo ni dalili kwamba wewe umesibiwa na shetani. Angalia nafsi yako inavyopenda maasi, angalia nafsi yako inavyopenda mabaya, uweze kujicontrol na kuweza kuona shetani amekushika na ameleta athari katika mwili wako ama la. Ndio maana leo unakuta mtu anamiliki mshahara mkubwa, lakini pesa zake zinaishia ulevi. Anamiliki pesa nyingi za biashara, pesa zake zinaishia zinaa. Matokeo yake hana uwezo wa maisha anayoyapata, wala hana maisha mazuri, hawezi kujipatia maisha mazuri kwa sababu ameathirika kutokana na sihiri inayosababishwa na mashaitani au inayosababishwa na wachawi katika mwili wake. Dalili nyingine ni pamoja na kula chakula bila kushiba. Kuna watu wanafika mahali anakula chakula bila kushiba, kila chakula akiishi. Hii ni dalili kwamba umesibiwa na mashaitani au sihiri inayosababishwa na wachawi. Dalili nyingine ni pamoja na kutoka mimba mara kwa mara. Dalili nyingine ni pamoja na kuharibu mimba mara kwa mara, hasa mimba zinapokuwa katika umri mchanga, mimba zinatoka mara kwa mara. Hiyo ni dalili kwamba umesibiwa na tatizo la mashaitani au linasababishwa na tatizo la sihiri katika mwili wako. Dalili nyingine ni pamoja na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Pale unapokuwa unapata maumivu katika tendo la ndoa, hiyo ni dalili kwamba umesibiwa na mashetani au sihiri katika mwili wako. Na kuogopa watu bila sababu za msingi na kupenda kukaa peke yako. Dalili nyingine ni pamoja na kuogopa watu bila sababu za msingi na kupenda kujiweka peke yako peke yako. Hii ni dalili kwamba umeguswa na mishale ama miguso ya kishetani au ya kisihiri katika mwili wako. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa una kutokuwa na mahusiano mazuri na watu wa jinsia tofauti na ya kwako. Kama mwanamme unakuwa na tabia kuwatoa hila wanawake ambao unataka kuanza nao mahusiano, na kama mwanamke basi unatoa hila wanamume ambao unataka kuanza nao mahusiano. Hii ni dalili kwamba wewe umeathiriwa na nguvu za kishetani. Kitu kingine ambacho kinaweza kukuthibitishia umeathirika na hili ni pamoja na kumchukia mwenzi wako bila ya sababu. Yaani mke umemuoa mwenyewe, umempenda, mmekuwa na maisha mazuri, mmekubaliana, mnaishi, lakini mwisho wa siku unaanza kumchukia. Ukirudi nyumbani hupendi kuonana naye. Kama ni mke hutamani mmeo arudi nyumbani, kama ni mume hutamani mke arudi nyumbani. Umekuwa ni mtu wa hasira za mara kwa mara. Hii ni dalili kwamba umesibiwa na tatizo la mashaitani na lina madhara makubwa lisipofanyiwa mapema. Yote haya tunayosema, ikiwa utafanikiwa kupata mafuta ya Star Anise na Starfish biidhnillah, magonjwa haya yote yatakuondoka na utarudi katika hali ya kawaida na utafurahia maisha, na yale yote uliyoyakata tamaa yatarudi kuwa sawa, wala hutajuta tena biidhnillah.
Dalili nyingine ni pamoja na tumboni kucheza mtoto kama vile mtu ana mimba, lakini mwisho wa siku hana mimba, na akipimwa mkojo anaweza kuonekana mimba ipo kwa maana ya positive, lakini akipima katika ultrasound maskini ya Mungu hana mimba, anaonekana tu tumbo kubwa, lakini hakuna mimba. Mwisho wa siku anaonekana uvimbe, na akifanyiwa operation hawezi kupata mtoto, badala yake anaambulia majeraha pamoja na kupata makovu yanayokwenda kubaki katika mwili wake. Dalili nyingine ni pamoja na kufunga hedhi wakati mrefu. Dalili nyingine ni pamoja na kufunga hedhi kwa wakati mrefu, yaani mtu anafunga hedhi zaidi ya muda wa miezi 5, 6, 7, 8 mpaka mwaka mitatu miwili, lakini hajafika katika umri wa menopause, hajakoma katika damu ya uzazi, lakini anakuwa hawezi kupata hedhi. Kwa nini? Kwa sababu amesibiwa ima na miguso ya kishetani au wachawi. Dalili nyingine ni pamoja na kutoka damu mfululizo, yaani mwanamke anatoka damu zaidi ya siku 7, 8, 10, 20, mwezi mmoja, miwili, na wakati mwingine anapata damu nyingi mpaka anapoteza maisha kutokana na tatizo linalosababishwa na hedhi kwa kutoka muda mrefu. Hii ni dalili kwamba wewe umesibiwa na matatizo au maradhi ya kishetani. Dalili nyingine ni pamoja na kuchukiwa na watu bila sababu, yaani familia yako, watu wako wa karibu wanakuchukia bila sababu, wanakufanyia mabaya, wanakusukia mbinu mbaya, wanakusukia mambo machafu, hawatamani kukuona, wanakufanyia maovu, na pengine hata maisha yako wanayaweka rehani kutaka kutoa roho kwa chuki walizonazo kutokana na miguso ya kishetani. Dalili nyingine ni pamoja na kuwa unachoshika mkononi kukitafuta unakitafuta kwa tabu, yaani nafika mahali utafutaji wako unakuwa shida, yaani kila ukiamka utafutaji wako unakuwa shida. Leo umetafuta kidogo umepata, umetafuta kwa jasho umepata kidogo, umetafuta kwa jasho umepata kidogo, lakini unapotaka sasa kile kitu ukae nacho ili ufanye mambo ya maendeleo na maisha, hilo jambo linakuwa haliwezekani kabisa. Hiyo pesa inapotea hapo hapo, huna akiba unayoweka. Baada ya muda mfupi unajuta kwa nini, unajiuliza ulikuwa na milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 5, lakini huna hata akiba, nauli ya daladala ya kuendea kazini huna, pesa ya matumizi ya kununua hata nguo huna, na muda mfupi uliopita ulikuwa na pesa kutosha. Hayo yote yanaweza kusababishwa na mashaitani wa kijini pale wanapokuwa katika mwili wako. Ndio maana nikasema wewe unayesibiwa na maradhi haya, wewe unayesibiwa na matatizo haya, jibu lako ni moja tu: mafuta ya Star Anise na Star Fish yaliyochanganywa kwa pamoja na kukutengenezea dawa maalumu ya kuoga na kuchoma ambayo inakwenda kuondoa nuksi, mikosi, balaa, vifungo na kila aina ya shari na kurudisha mwili wako katika hali ya kawaida na kuupa mapenzi na thamani ambayo uliupotea. Na kuhakikishia ikiwa utapata mafuta haya na unga huu wa kuoga kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, hata jini angekuwa ameishi kwako kwa miaka 50, miaka 20, 15, utakuwa sawa baada ya matumizi ya dozi 1, 2 au 3, chupa moja, chupa mbili au chupa tatu. Hizo zinatosha kuwa dozi na kumaliza kabisa matatizo yako kwa idhini ya Subhanahu wa Ta'ala. We mtazamaji wangu, unaanzaje kuikosa Star Anise na Star Fish? Namna itakavyokwenda kubadili na kurekebisha maisha yako, itakwenda kuvuta upendo, itakwenda kuvuta nyota na bahati na kukuletea furaha ambayo imepotea na kukuongezea uchumi na kukujalia kupendezwa mbele ya jamii inayokuzunguka. Wale wanaotaka kupata mafuta Star Anise na Star Fish, namba zangu za simu sasa hizo zimepita hapo na umeziona mara kwa mara. Wewe ambaye unataka kutoa oda ili tukuletee mahali popote duniani, mafuta haya unaletewa kuanzia dozi 1, 2 hadi 3 kulingana na ukubwa wa tatizo na ushauri tutakao kushauri. Tunakuagiza popote na mafuta haya unaweza kuyapata na dawa hii ambayo imefanyiwa utafiti kimataifa na taasisi za kimataifa za miti dawa na magonjwa katika dunia ambayo watu yamekuwa yakiwasumbua. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya milioni 2.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndiyo huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.